Kujazwa kona chini chini kama nyoka, nafasi kule sasa kambani! Ni chuma kile ambacho moja kwa moja kimeenda kambani. Ni shinikizo zito ambalo moja kwa moja limekwenda kuondosha utulivu. Ramadhani Ngoda ameamka, kivumbi na jasho katika uwanja wa JK Park hapa Mnazi Mmoja. Tunashuhudia bao la kwanza, na hapa ni kona ambayo imepigwa chini chini kama nyoka ikasambaa katika utulivu ambao umekosekana na ukaenda kujaza kambani, na hapo unamwambia Christian Thomas, umepigaje hapo?
Kwa hakika waweza kumsifu mpigaji ambaye alipiga ule mpira wa chini ulipokwenda ukadunda ukawapoteza maboya ya walinzi na ukamkuta mchezaji wa Ritaj akiwa kwenye nafasi nzuri.
Dakika ya 12 ya mchezo, Ritaj FC wanashambulia kupata bao la kwanza la mchezo huu.
Warejesha hapo hapo kikosi cha Ritaj, wanasonga mbele sasa. Haya, katika nafasi kule, anachia pasi ile, lakini haya, wanauza kibanda wenyewe tena, ni yule yule tena Wensi Kasima anawaambia sasa na wapige na mshale na wamalize na kuwateketeza kabisa. Anasema anazima kabisa ile taa ambayo ilikuwa karibu inawaka. Mr. Mark yuko pale, atafanya nini zaidi ya kutabasamu? Yuko pale bosi ya Fantuzzi Investment, wanapoteza kwa mabao mawili katika mchezo huu.
Tazama namna ambavyo shambulizi lilitengenezwa kutoka pembeni. Mlinzi alikuwa na nafasi ya kuosha, lakini namna ambavyo aliutuliza ule mpira akajikuta anatengeneza pasi ya usaidizi kwa mshambulizi na kuweza kuididimiza ama kuchoma kibanda.
Dakika ya 23, Ritaj FC wanaandikisha bao la pili. Mfungaji ni yule yule jezi nambari 6.
Ni mpira wa kona sasa, Makundi weka kona ndani kule, bado nafasi nyingine kule sasa, kambani tena, inaandikwa chuma cha tatu hapa na mwamba kabisa Christian Thomas. Ilipigwa kona na Makundi ikaenda moja kwa moja katika eneo ambalo linahitaji utulivu zaidi kwa upande wa Fantuzzi Investment, ambao moja kwa moja ikaenda kunufaisha.
Si kwa mara ya kwanza baada ya kona fupi, cross ambayo ilipigwa, utegezi wa walinzi katika kuruka ama kuokoa ile mipira ya juu ndiyo ambayo imewagharimu tena Fantuzzi.
Dakika ya 50, Ritaj FC wanaandikisha bao la tatu.
Baada ya kupigwa ule mpira, walinzi wakazembea, ikamkuta
Inafungwa na mchezaji anayevaa jezi nambari 55.
Crispin ambaye aliruka kichwa.